Kuna usemi ambao Waswahili huwa wanasema ahadi ni deni, na Bill Media ni miongoni mwa watu ambao asubuhi mapema kabisa leo walikuachia ahadi ya kwamba chochote kitakachojiri kupitia sakata hili la kisiasa linaloendelea nchini Tanzania, basi watakujuza muda na wasaa wowote watakapopata updates ya aina yoyote. Sasa tukirudi kwenye usemi huo, kwa kuwa ahadi ni deni, anyway we are here ili tulipe hilo deni, rafiki yangu. Nadhani umepitia habari ya asubuhi tuliyokupandishia hapa hapa Bill Media kuhusu msimamo wa chama cha ACT Wazalendo kuungana ama kuunganisha nguvu ili kuiondoa CCM madarakani, kwa maana ya kumuunga mkono Tundu Antipas Lissu katika mbio za kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lugha nyepesi, ilikuwa ni usemi ambao umedhihirisha wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo vimekuwa ni vyama pacha na ACT Wazalendo. Guess what? Sasa baada ya hilo bwana, kuna ujumbe ambao umesambaa saizi mitandaoni ukimuonyesha bwana Membe akipinga vikali kauli hiyo. Kwanza ikumbukwe kwamba mnamo Jumatatu ya tarehe 21, yani jana tu hapa Septemba 20, Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa ACT Wazalendo, katika mkutano wa kampeni za urais za chama hicho Zanzibar zilizofanyika katika jimbo la Donge, alidhihirisha wazi ama alitamka wazi kumuunga mkono Tundu Antipas Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, kama mgombea rasmi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Janet Lite ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad alitumia mkutano huo wa kampeni kumuidhinisha Lissu kuwa mgombea wao wa urais badala ya Bernard Membe. Na Bernard Membe ikumbuke kwamba ndiye aliyekuwa mgombea aliyepitishwa na chama cha ACT Wazalendo. Hata hivyo, Membe sasa amepinga msimamo huo vikali sana. Na hajapinga hivi hivi tu, amepinga huku akisema kwamba yeye ndiye mgombea urais wa Tanzania kwa chama cha ACT Wazalendo na ndiye aliyekabidhiwa ilani ya uchaguzi wa chama hicho. Lakini pia Membe ameenda mbali zaidi na kutoa kauli kwamba hizo habari zinazosambaa si za kweli, kwamba ACT Wazalendo imeungana na Chadema. Habari hizo hazipo kabisa. Labda ili kukudhihirishia, ngoja tujaribu kunukuu ama ujumbe ambao ye mwenyewe Bernard K Membe kwenye ukurasa wake wa Twitter, ambako ndiko ameandika ujumbe huo, unasomeka kama ifuatavyo, na mnukuu: mimi ndiyo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mimi ndiye niliyekabidhiwa ilani ya chama hicho kuinadi kote nchini kwenye uchaguzi huu. Taarifa zinazosambaa kuwa tayari tumeungana na Chadema katika ngazi ya urais sio za kweli. Mwisho wa kunukuu. Huo ndio ujumbe ambao Bernard K Membe kwenye ukurasa wake wa Twitter amekuwa ameushare ama ameuandika akipinga vikali taarifa hizo kwamba yeye si mgombea ama yeye ndiye mgombea halisi ama halali aliyekabidhiwa ilani ya chama cha ACT Wazalendo, kazi na bata, ili kuipeperusha bendera ya chama hicho nchi nzima katika kinyang'anyiro cha urais. Sasa swali la kujiuliza ni je, hizi ni siasa zinazidi kuendelea kutusumbua akili au kweli kuna muunganiko ambao umedhihirika? Lakini kama ni siasa, kwa nini Maalim Seif, tumemzoea ni mzee mmoja ambaye ana busara zake, hatamke hadharani kuungana na hawa watu? Lakini bado pia, je, Chadema wao wanasemaje? Mbona hawajazungumza chochote? Au ACT Wazalendo wana msimamo gani? Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi, wakicomment kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanamhusisha Membe kama mchezo ule ule ambao ulifanyika na Edward Ngoyai Lowassa, kwamba bado tunaenda kuvuruga upande wa upinzani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media? Always tunapokuahidi tunakutekelezea. Sasa tuachie comment yako hapo, chochote kitakachojili muda na wakati wowote ule tutaruhusu kijue muda wowote. Naitwa David Mwaktalu Sadave. Ciao.